Siku ya leo tutakwenda kuangalia dalili 13 ambazo endapo utaziona basi chukua hatua ya kupima virusi vya UKIMWI. Na watafiti wa afya ulimwenguni na mashirika mbalimbali ya afya ulimwenguni yamefanya tafiti juu ya dalili mbalimbali, na zinaweza zikawa ni dalili zaidi ya dalili 13 ambazo nitazielezea siku ya leo. Lakini siku ya leo tutaweka au tutaangalia dalili 13 peke yake. Na dalili namba 1 ni homa za mara kwa mara. Unaweza ukapatwa na homa ya kawaida kwa sababu ya kuumwa na kadhalika au na jambo lolote, lakini endapo utapatwa na homa zisizokwisha, homa ambazo zinajirudia mara kwa mara, zinaweza zikawa ni kiashiria ya kwamba wewe una virusi vya UKIMWI. Na ili kuondokana na changamoto hiyo, ni vyema ukamuona daktari na kupima afya yako. Dalili namba 2 ni kuumwa kichwa mara kwa mara. Kuumwa kichwa mara kwa mara. Kichwa kinaweza kikauma, na mara nyingi kichwa kikiuma huwa kinakuwa kinatoa taarifa ya kwamba ndani ya mwili wako kuna tatizo. Unaweza ukaumwa kichwa kwa sababu ya kutokupumzika, na kwa sababu hiyo mwili unapochoka kichwa kinauma, na solution ni kupumzika. Au unaweza ukaumwa kichwa kwa sababu una mawazo mengi, kwa sababu una msongo na kadhalika. Au unaweza ukaumwa kichwa kwa sababu umekaa sana kwenye jua kali. Lakini endapo utapatwa na maumivu au utaumwa kichwa ambacho hakikomi, yaani kichwa ambacho kinauma mara kwa mara pasipo kukoma, kisichosikia dawa, inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba ukapime virusi vya UKIMWI. Lakini dalili namba 3 ni maumivu ya viungo vya mwili. Dalili namba 3 ni maumivu ya viungo vya mwili, na hapa ni swala la kuwashwa kwa misuli ya mishipa au kuvimba tezi au hizi joint kuuma, hivi viungio au mfano kwenye magoti kupata maumivu, na hii inaweza ikawa ni dalili ya kwamba una virusi vya UKIMWI. Na dalili namba 4 ni kifua kikavu. Kifua kikavu inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya virusi vya UKIMWI. Ni mara nyingi tunaweza tukaumwa mafua na tukapatwa na kifua tukakohoa na kikapita na kikaisha, lakini endapo utapatwa na kifua kikavu ambacho hakisikii dawa, basi chukua hatua ya kupima virusi vya UKIMWI. Dalili namba 5 ni kichefuchefu, kutapika na kuharisha. Inaweza ikawa ni dalili ya kwamba una virusi vya UKIMWI. Na hapa siongelei swala la kuharisha mara moja kwa sababu umekula chakula kichafu, au swala la kutapika mara moja kwa sababu ulikuwa unaumwa, lakini hiki kichefuchefu ambacho kinajirudia mara kwa mara na kutapika mara kwa mara pamoja na kuharisha kusikokoma inaweza ikawa ni dalili ya kwamba una virusi vya UKIMWI. Dalili namba 6 ni kupungua uzito wa mwili kwa kasi sana. Kupungua uzito wa mwili kwa kasi sana. Unaweza ukapungua uzito wa mwili kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya ujala, lakini swala la kupungua uzito wa mwili kusikokoma na saa zingine kwa kasi zaidi inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba una virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo ili kuwa na uhakika zaidi ni kumwona daktari na kupima virusi vya UKIMWI. Dalili namba 7 ni fangasi kwa mwanamke. Na fangasi hizi haiwezekani kwamba kila aina ya fangasi ukipata basi una virusi vya UKIMWI. Kutokana na maumbile ya wanawake, unaweza kupatwa na fungus na ukazitibu zikaisha na ukaendelea kuwa vizuri. Lakini endapo mwanamke unakuwa na fangasi zisizopona, umetumia dawa nyingi na bado zinaendelea tena na tena, basi ni vyema ukachukua hatua pia ya kucheki au kwenda kupima afya yako kujua kama una maambukizi ya virusi vya UKIMWI au la. Lakini dalili namba 8 ni kuchoka bila sababu. Kuchoka bila sababu inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kwamba una virusi vya UKIMWI. Na hii inaweza ikatokea, haijalishi umetoka umelala, haijalishi hujalala, na unaweza ukaona uchovu ambao unaendelea mara kwa mara pasipo na sababu. Najua unaweza ukawa na mchovu au ukachoka kwa sababu ya kufanya mazoezi makali au kwa sababu ya kufanya shughuli nyingi, lakini ile hali ya kuchoka bila sababu inaweza ikawa ni dalili ya kwamba wewe una virusi vya UKIMWI. Lakini dalili namba 9 ni ngozi kuwashawasha. Ngozi kuwashawasha, unaweza ukapatwa na changamoto ya magonjwa ya ngozi na ngozi kuwashawasha tena na tena, lakini pia ukawa ni mwasho ambao hausikii dawa. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba una virusi vya UKIMWI. Na dalili namba 10 ni kutokwa na jasho jingi wakati wa usiku. Kutokwa na jasho jingi wakati wa usiku. Siongelei ile hali ya kuishi sehemu ambapo au kukaa sehemu au kulala sehemu ambapo kuna jasho, kuna joto sana na ukatokwa na jasho, lakini ninaongelea ile hali ya kutokwa na jasho jingi sana wakati wa usiku, na jasho ambalo linaweza likawa ni tofauti na hali ya kawaida. Unaweza ukawa uko na ndugu zako na marafiki zako, lakini wao jasho lao likawa linatoka kwa namna ambayo ni ya kawaida, lakini kwako linakuwa ni jasho jingi sana, hasa wakati wa usiku. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya virusi vya UKIMWI, na endapo utaiona dalili hiyo inajirudia, nenda ukapime afya yako kwa uhakika zaidi. Lakini dalili namba 11 ni malengelenge mdomoni. Malengelenge mdomoni yanaweza akawa ni dalili pia mojawapo ya kwamba wewe ukapime virusi vya UKIMWI. Malengelenge mdomoni pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba ukapime kuona kwamba na virusi vya UKIMWI au la. Lakini dalili namba 12 ni rangi ya kucha au rangi za kucha kubadilika na kuwa rangi nyeusi au rangi ya kahawa, ambayo inaweza ikawa inasababishwa na maradhi sugu ya fungus. Kwa hiyo endapo pia hiyo dalili inaweza ikatokea, japokuwa hii inaweza ikasababishwa na vitu vingine pia, lakini endapo pia dalili hii itatokea katika dalili hizo nilizokutajia, ni vyema ukachukua hatua ya kupima afya yako ili kujua. Lakini dalili ya mwisho kabisa inaitwa hakuna kitu chochote. Unaweza ukawa ni mtu ambaye pia ni hauoni dalili yoyote, hauwezi ukaona dalili yoyote ya virusi vya UKIMWI. Saa zingine homa za mara kwa mara usizione, au kuumwa kichwa ambacho hakikomi usikione, au maumivu ya viungo vya mwili, au kwa mfano kuvimba tezi usione, au kifua kikavu unaweza usikione pia, kichefuchefu, kutapika na kuharisha unaweza usizione hizo dalili, au kupungua uzito wa mwili kwa kasi sana unaweza usione dalili hiyo pia, au fungus kwa mwanamke, kuchoka bila sababu, ngozi kuwashawasha, kutokwa na jasho jingi wakati wa usiku, au malengelenge mdomoni, pamoja na rangi za kucha zinaweza zisibadilike, lakini bado wewe hauko salama pia. Na ili kujua uhakika ni kwenda kupima virusi vya UKIMWI kwa uhakika zaidi. Wako watu wengine ambao wanaweza akapatwa na maambukizi ya VVU na akakaa navyo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na asione dalili zozote. Kwa hiyo namna pekee ya kuwa na uhakika zaidi ni kwenda kumuona daktari na kupima afya yako na kuhakikisha ya kwamba una virusi vya UKIMWI au hauna.